Julius yuko Fibi abo.
Niko salama ma'am, kwaje?
Vile unaniona hivi niko ninatoka jam.
Jama?
Ninatoka jam.
Jam?
Ile ya wamama, wamama wa kanisa.
Oh, chama. Oh.
Ukiniangalia hivi unaona niko mzuri kweli?
Ni shida ni gani?
Hmm? Kwa ajili nimechekelewa.
Mbona?
Nimechekelewa na wamama kule kwa jama.
Eh.
Hmm?
Mbona shida?
Wananichekelea wakiniambia ya kwamba nilifanya kazi ya bure kusomesa watoto.
Sikuelewi. Ai.
Julius, wananichekelea kwa ajili yako.
Yangu tena ma'am.
Ya kwamba angakusomesa ukaenda Nairobi.
Eh?
Ukaamua kupotelea huko.
Lakini ma'am, weka mpole.
Hmm? Nyumba ndio hiyo ulianza kujenga imekwama.
I will make you smile one day.
Hmm? Hakuna hata tumaini, hakuna hata tumaini la kulimalizia.
Haiko ma'am. Utasmile siku moja.
Hmm?
Achana mambo yao.
Ninachekelewa kwa ajili yako mpaka ninatemewa mate kwa mdomo, Julius.
Hmm? Unatemewa aje kwa mdomo aje?
Julius, unaniuliza eti natemewa mate kwa mdomo aje? Huwezi elewa basi, huwezi elewa.
Ai ma'am. Lakini siku moja utasmile.
Kile ambacho utaelewa ni kutuma pesa huko kwa kina Kinyambi, si ndio Julius?
Hmm? Lakini ma'am, hii mambo si tulimaliza haki.
Kila siku unashinda umeniambia unachikasa. Hiyo kuchikasa yako sioni tumaini lolote.
Lakini
Wacha niendelee kuchekelewa, Julius.
hapana ma'am, siku moja nitafanya usmile.
Wacha niendelee kuchekelewa na watu huku nyumbani. Na utati nilifanya kazi ya bure kusomesa watoto.
Hapana, usiongee hivyo ma'am. Usiongee hivyo. Nitafanya usmile siku moja.
Hii ni mara yako ya kwanza nimesikia ukiniambia utanifanya nikuwe proud. I am waiting.
Mm.
I'm waiting for that.
Eh, ma'am.
Huh?
Achana tu mambo ya watu.
Kabla nifike kwa nyumba, niwekee tiribibiti, nipitie hivyo kwa duka, nichukue chumvi na sukari na kiberiti.
Mm. Eh. Ah, eh. Sawa sawa.
Sawa, na ngoja.
Ah.
Lakini tilia maanani hayo mambo ambayo nimekwambia kwamba ninachekelewa huku nyumbani.
Mm. Mm. Sawa sawa, haina shida.